Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, hebu ziokoeni nafsi zenu, lakini wa ahlikum, na nafsi za watu wenu ziokoeni kutokamana na moto. Hapa tu mahalu shahidi panaonyesha sisi tuna dhima juu ya nafsi zetu na tuna dhima juu ya wale watu wetu, kwamba lazima na wao tuchukue tufanye ijtihad za kuhakikisha tunaokoa katika moto. Maana yake kama wewe unaswali, hakikisha na yule ambaye anakuhusu na yeye anafanya ibada. Mtihani uliokuwepo kati yetu sisi malasafi shadid, wanaume tunaswali, wake zetu nyumbani hawafanyi ibada. Tunaswali wa baba, watoto wetu nyumbani hawaswali. Tunajistiri sisi, familia zetu ni mtihani, na jambo hili limewakumba mpaka baadhi ya mashekhe. Mwenyezi Mungu azinusuru familia za mashekhe. Baadhi ya mashekhe kabisa, huyu ni mwana wa chuoni, ni shekh, tena ni mtu ambaye anakataza mabaya huko mitaani na anaamrisha mema, lakini familia zake malasafi shadid, unaweza kuta mtoto wa shekhe yuatembea kichwa wazi na ni mtoto wa kike. Waweza kuta mke wa shekhe pia haswali, waweza kuta ibada katika nyumba ya shekhe haifanyiki, alafu yule shekhe anajifakharisha kwa dini ambayo yeye anaitangaza. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ilimjia aya mahsusi mwanzoni kabisa mwa utume wake, anaambiwaje na Allah? Wa andhir ashiratakal aqrabin. Kwanza Mwenyezi Mungu anamwambia wa andhir ashiratakal aqrabin, na uwaonye ndugu zako wa karibu. Kwanza kabla ya kwenda kwa watu wengine, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameanza kuwaonya ndugu zake wa karibu. Swala linakuja, sisi tunafanya ibada, je, vipi kuhusu ndugu zetu? Wake zetu nyumbani wanaswali? Tumekwisha wahubiria, tumekwisha waambia. Na vipi walipokataa, nini kimetokea? Umechukua hatua gani? Waislamu wa leo akijitahidi sana akasema mara moja, utamkuta walalamika, ni mke wangu bwana, atajua mwenyewe na Mola wake, mimi namuhubiria, namwambia kabisa habari ya kuswali. Ushachukua hatua gani? Ni mkeo, unatakiwa umwadhibu wewe kwa kile kitendo cha kukataa kufanya ibada. Angalia hadithi iliyokuja, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia muru auladakum, waamrisheni watoto wenu kuswali li sab'i sinina, wakitimiza umri wa miaka 7. Lakini hadithi ikaendelea, wadhuribuhum, kamata bakora, tandika, chapa, adhibu, piga, muonye kwa adhabu wakikataa, endapo kama amekwishafikisha umri wa miaka 10. Huyo ni mtoto wako, ndio unaamrishwa vipi? Vipi kuhusu mkeo ambaye tangu siku ulipofungishwa ndoa dhima ya maisha yake ilikuwa chini yako na pepo yake ipo chini yako? Vipi yeye hafanyi ibada, haswali, hajistiri au afanye jambo kadha wa kadha? Unategemea nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?